Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu Katibu Mkuu wa Chama na ndugu viongozi wote tulioko humu, natambua uwepo wenu na itifaki ya nafasi zenu. Mheshimiwa Rais, kama utakavyokumbuka, mnamo tarehe 10 Oktoba mwaka 2021 ulizindua kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, ambapo ulielekeza fedha zote zitumike katika maeneo yaliyopangwa na yatumike kwa wakati. Leo tumekuja kwa ajili ya kutoa maelezo kuhusu hatua ambazo zimefikiwa katika utekelezaji wa maagizo yako. Uzinduzi huo ulibainisha sekta ambazo zilikuwa zinaguswa na fedha hizo, zikiwepo sekta ya elimu, afya, maji, maliasili na utalii pamoja na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, hatua hiyo ya utekelezaji wa fedha hizo iliendelea na imeongeza imani kubwa sana kwa viongozi wakuu wa IMF na kuamua kufuta masharti yote yaliyokuwa na riba kwa upande wa fedha zile zenye dirisha la Rapid Financing Instrument ambayo ilikuwa dola za Kimarekani milioni 378.17 sawa na theluthi mbili ya mkopo wote. Hivyo napenda kutumia fursa hii kufahamisha umma wa Tanzania kuwa mkopo wote wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 567.25, yani sawa na trilioni 1.3, utakuwa mkopo usio na riba kabisa na hautalipiwa riba. Kwamba fedha tulizozichukua baada ya kipindi cha grace period kuisha tutazirudisha hizo hizo bila kuwa na riba. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hiyo uliyopatia nchi yetu. Hadi kufikia Disemba 31 mwaka 2021, jumla ya shilingi bilioni 774.67 zilikuwa zimeshatolewa. Utekelezaji wa shughuli umeendelea kwa kila sekta kama ilivyokuwa imepangwa. Kwa maana ya sekta ya maji imepata bilioni 139.4 ambazo zilikuwa zimetengwa. Sekta ya afya ilikuwa imetengewa bilioni 466.9 ambapo kwa upande wa afya ni bilioni 263.7 na kwa upande wa afya ambayo inaangukia upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI ilikuwa bilioni 203.1. Upande wa sekta ya elimu ilikuwa bilioni 368.9 ambapo elimu kwa maana ya Wizara ya Elimu bilioni 64.9 na Ofisi ya Rais TAMISEMI sekta ya elimu bilioni 304. Fedha zingine zilielekezwa katika upande wa mfuko wa wajasiriamali ambayo ni bilioni 5, hifadhi ya jamii bilioni 5.5, mali asili na utalii bilioni 9, bilioni 90.2 na fedha zingine kwa ajili ya usimamizi zikiwepo na fedha ambazo zilikuwa kwa upande wa pili wa Muungano, yani Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kati ya fedha hizo zilizotolewa kama nilivyotangulia kusema, bilioni 304 ni kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa madarasa 15,000 ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari pamoja na mabweni 50 ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ili kupunguza msongamano wa wanafunzi. Ufafanuzi wa kina kwa jinsi fedha hizo zilivyotumika na taarifa ya hatua zilizofikiwa, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako zitatolewa na Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya, kwa sekta ya afya ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 466.8 kama nilivyosema, zikiwemo na zile ambazo zinaangukia kwenye afya ya upande unaosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Fedha zilizopokelewa hadi sasa ni bilioni 86.6 ambapo shilingi bilioni 39 zimelipwa kwa ajili ya hospitali kwa ajili ya vifaa vya usimikaji wa tiba mtandao, tafiti na ujenzi wa ICU na EMD, Kiasi cha shilingi 46.7 bilioni kilichobaki ni kwa ajili ya ununuzi wa magari 96 ambayo yatagharimu takriban bilioni 29.7. Fedha zingine zilizosalia ni kwa ajili ya shughuli ambazo zinahitaji hatua kadhaa zingine kwa ajili ya manunuzi. Jumla ya mikataba, yani zabuni mbalimbali 245 kwa sekta ya afya tunatarajia kutekelezwa, ambapo kufikia tarehe 3 ambapo ni jana, mikataba 106 ilikuwa imekwisha sainiwa kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hilo, na mikataba mingine 139 ipo katika hatua za mwisho za uchambuzi na majadiliano yanatarajiwa kufikiwa mwisho wa mwezi huu. Mheshimiwa Rais, maeneo hayo ni yale yanayohusisha vifaa ambavyo vinatakiwa viagizwe kutoka nje. Na kwa kumbukumbu tu, baada ya kuwa taratibu zote hizo zimekamilika, Mheshimiwa Rais, lengo lako litatimia kwamba hospitali zote za kanda zitakuwa na MRI machine, hospitali zote za mikoa zitakuwa na CT scan machine kutoka mbili tulizokuwa nazo tangu uhuru, na tutakuwa na x-ray machines pamoja na vifaa vya EMD na ICU, ambapo ni kuanzia hospitali ya taifa, kanda, mikoa, na zitaenda kugusa mpaka hospitali za halmashauri. Hongera sana Mheshimiwa Rais, hili ni jambo ambalo litaenda kubadilisha maisha ya Watanzania kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Wizara ya Maji ambayo ilitengewa bilioni 139.4, utekelezaji wa miradi ya maji katika maeneo ya vijijini, taratibu za manunuzi kwa miradi yote 172 zimekamilika na ujenzi upo katika hatua za awali katika baadhi ya maeneo. Utekelezaji wa miradi ya maji katika maeneo ya mijini umeanza katika miradi ya 44 na ipo katika hatua mbalimbali, na mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji ikiwa ni kukamilisha taratibu za manunuzi. Kwa upande wa ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima upo katika hatua za majadiliano na mtoa huduma na matarajio ni kukamilika ndani ya mwezi huu wa Januari. Ununuzi wa mitambo ya ujenzi wa mabwawa, tathmini imekamilika ili kuwasilishwa kwenye bodi ya zabuni ili kuweza kukamilisha taratibu za kimanunuzi. Ununuzi wa vifaa vya uchunguzi wa maji ya chini ya ardhi, tathmini imekamilika ambapo itawasilishwa kwenye bodi ya zabuni na yenyewe kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kimanunuzi. Zoezi hilo pia, Mheshimiwa Rais, mbali na hiyo miradi ambayo tayari mikataba imeshasainiwa, lakini sasa itakwenda kukamilisha, kila mkoa utakuwa na mtambo wake wa kuchimba maji na pande zote za nchi yetu tulizofundishwa kwenye jiografia zitakuwa na magari ya kuchimbia mabwawa na yale ya kufanya uchunguzi kwa ajili ya kujua maji yalipo ili visima visichimbwe bila kujulikana maji yalipokuwa. Hilo na lenyewe linaenda kutatua tatizo sugu la masuala ya maji kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kupatikana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Wizara ya Elimu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 64.9 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya ujenzi, ukarabati madarasa, mabweni, kumbi za mihadhara katika vyuo vya ualimu pamoja na maeneo yenye uhitaji maalum. Hadi sasa wizara ilishapokea shilingi bilioni 47.7 na kuzipeleka katika taasisi ambazo zinasimamia ambazo ni VETA, na fedha hizo zilishapokelewa. Shilingi bilioni 28.7 ni kwa ajili ya ujenzi wa vyuo 25 vya VETA vya wilaya kama ambavyo ilikuwa imeainishwa kwenye mpango kazi, na shilingi bilioni 19 ilikuwa ni kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa vyuo vinne vya VETA ngazi ya mikoa ambavyo ni Njombe, Simiyu, Geita pamoja na Rukwa. Aidha, fedha hizo zinajumuisha ujenzi wa chuo cha ufundi Arusha, chuo cha mafunzo ya ualimu na elimu ya ufundi stadi Morogoro. Zoezi linaendelea vizuri pia kwenye upande wa Wizara ya Elimu, taasisi ambazo zinasimamia fedha hizo zimeshapokea na zinaendelea na utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maliasili na utalii, wizara ilipangiwa shilingi bilioni 90.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi na shughuli mbalimbali za maendeleo. Wizara tayari ilishapokea fedha na inaendelea na utekelezaji, na wanaendelea pia na utekelezaji wa mikataba ambapo shilingi bilioni 3.7 ni kwa ajili ya ununuzi wa magari 20 kwa ajili ya kati ya magari 20 26 yaliyokuwa yanatakiwa kununuliwa.
Taratibu za manunuzi ya magari mengine 6 yaliyobaki zinaendelea kwa kutumia utaratibu wa kimanunuzi ndani ya serikali. Na mahitaji ya ukamilishaji ya ununuzi wa magari hayo pamoja na miradi mingine ambayo inategemea kutekelezwa inatarajiwa kukamilika ndani ya robo ya pili ya mpango kazi, yani kuanzia Januari hadi Machi 2022. Mambo hayo yanajumuisha ikiwa ni pamoja na mengine kukamilishwa kwa mikataba 120 inayohitajika kulingana na shughuli zenye mikataba zinazotekelezwa na wizara. Kati ya mikataba hiyo, mikataba 65 tayari imeshasainiwa na mikataba 55 inaendelea kukamilishwa ikiwa ni hatua za kupelekwa kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya vetting ili iweze kusainiwa, na jambo lote hilo linatarajia likamilishwe ndani ya mwezi huu na kuanza utekelezaji mara moja kwa ile ambayo ilikuwa bado iko katika hatua hizo. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa maliasili na utalii pia nchi yetu imepata award kwamba ni moja ya nchi ambayo imekuwa resilient kwenye upande wa tourism licha ya uviko 19, na miundombinu yake imeenda kutengenezwa na itatengenezwa na hadi sasa tayari watalii wameendelea kuongezeka tofauti na kipindi kama hichi miaka mingine iliyopita. Mheshimiwa Rais, sambamba na taarifa hiyo pia tumekuwa tukitekeleza miradi mingine ya maendeleo ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha ya Watanzania. Tayari katika kipindi cha Julai hadi Disemba tulishatoa jumla ya shilingi bilioni 330.47 kwa ajili ya TARURA. Haya ni makusanyo ambayo kisheria yanatakiwa yaelekezwe kwenye mfuko wa TARURA, na kila mwezi yanapokusanywa yamekuwa yakienda TARURA, na sasa TARURA imeshapokea hizo bilioni 330.47 kwa ajili ya kutengeneza barabara, ujenzi wa barabara pamoja na ukarabati. Hiki kipengele pia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI atakapopata fursa kwa kadri alivyojipanga ataweza kuelezea kama kutahitajika maelezo ya ndani zaidi. Katika kipindi cha Julai hadi Novemba 2021, jumla ya shilingi bilioni 161.598 zilikuwa zimekusanya kwa upande wa tozo za miamala, ambapo kwenye fedha hizo fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa kwenda kwa upande wa Zanzibar zilishakwenda zile ambazo zilikusanywa upande wa Zanzibar, na kati ya zile zilizokusanywa Tanzania bara shilingi bilioni 91.66 zilikwenda kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kama ambavyo ulikuwa umeelekeza Mheshimiwa Rais na kama ambavyo ilipitishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kwa ajili ya watoto waliokosa mikopo ya elimu ya juu mwaka jana na hao ambao hawakuwemo kwenye bajeti ya awali katika mwaka huu wa fedha, ambao ni watoto wa Tanzania maskini ambao bila fedha hii na bila huruma yako hii wasingekuwa vyuo vikuu katika mwaka wa fedha huu. Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha huu pia kupitia fedha hizo za miamala tayari bilioni 58.25 zimeshatolewa kwa ajili ya awamu ya kwanza ya ujenzi wa vituo 233 vya afya. Yaani kati ya milioni 500 zilizokuwa zinatakiwa kwa ajili ya vituo vya afya, nusu ya kwanza ya vituo 233 ambavyo sasa vitajumuisha tarafa zote na maeneo yaliyokuwa ya kimkakati zilishatolewa, na shilingi bilioni 7 zilikuwa zimetolewa kukamilisha maboma 560 ya madarasa kwa wastani wa shilingi milioni 12.5 kwa kila boma. Kwa undani eneo hili la upande wa vituo vya afya na maboma pia litaelezewa na waziri mwenye sekta. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoelekeza, baada ya kuwa tumepata mikopo ya elimu ya juu na baada ya kukamilisha upande wa madarasa, ulielekeza tumalizie tena milioni 250 250 zilizosalia ili kuweza kukamilisha milioni 500 500 kwenye vile vituo 333 vya afya. Wizara imejipanga kutoa hizo milioni 250 za awamu ya pili ndani ya miezi hii miwili, yani Januari na Februari. Tutaenda kukamilisha hizo fedha milioni 233 za awamu ya pili kwa vituo vyote hivyo vya tarafa ambavyo tayari vilishapokea fedha hiyo ya awali. Rai yangu Kwa watekelezaji wote wazitumie fedha na wazitumie kikamilifu zile ambazo zilishafika. Kwa wale ambao zile za kwanza watakuwa hawajazitumia watawachelewesha wananchi wetu, ili hali Mheshimiwa Rais fedha zinazotakiwa kwenda zikiwa zipo, hilo litakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo wajitahidi wazitumie fedha zile, waanze ujenzi ili tutakapo ndani ya miezi hii miwili tutakapotoa awamu ya pili ya milioni 250 ziwe zilishatumika zile zilizotangulia na kazi ambayo inatakiwa kufanyika iwe imefanyika. Mheshimiwa Rais, kama utakavyokumbuka, mnamo tarehe 10 Oktoba 2021 ulipozindua kampeni ya maendeleo na ustawi wa taifa uliobainisha wazi maeneo haya yanayotakiwa kupata hizo fedha, lakini kulitokea baadhi ya maswali kwa baadhi ya wananchi ambao walikuwa wakijiuliza kwamba huku tumetozwa tukaambiwa tunajenga madarasa, Benki ya Dunia imetoa fedha tukaambiwa ni za madarasa, na IMF imetoa fedha tukaambiwa ni za madarasa. Naomba nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi kidogo kwamba fedha zote hizi ambazo zimepita kwa mujibu wa bajeti zimetengewa maeneo ambayo zinatakiwa kufanya kazi. Fedha zote zipo kwa mujibu wa bajeti na zimetengewa maeneo zinakotakiwa kufanya kazi. Kwa mfano, kwa kutumia tozo, kwa upande wa shule za msingi tuligusa shule shikizi tena madarasa 3,000. Na hii Mheshimiwa Rais ni baada ya huruma yako kuona wale watoto ambao wanajikunyata kwenye shule za nyasi, ukasema tuelekeze fedha hizi tuyabadilishe haya madarasa ili hata hao watoto waweze kupenda shule. Lakini bado Watanzania watakubaliana na wewe kwamba tuna vitongoji ambavyo viko mbali na shule za msingi ambako watoto wa awali, tena watoto wadogo, wanalazimika kutembea mwendo mrefu, tena wengine wanatoka alfajiri na wengine wanapata ajali za kushambuliwa na fisi, wengine wanapata ajali za mafuriko na wengine wanapata athari hizo za jua pamoja na kutembea mwendo mrefu. Kwa maana hiyo kazi iliyoko mbele yetu bado ni kubwa na lazima tuendelee kutumia vyanzo mbalimbali kutekeleza maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto, ambayo yanahitaji ufumbuzi. Hilo ni kwa upande wa shule shikizi. Lakini Mheshimiwa Rais ulielekeza pia tuongee na Benki ya Dunia kwa ajili ya kutatua changamoto kwenye shule za msingi. Utaona kwamba upande wa tozo tuligusa shule shikizi na tumegusa kidogo sekondari. Lakini shule za msingi kama shule za msingi, Watanzania watakubaliana na wewe kwamba ni kweli bado kuna maeneo, kuna msongamano mkubwa kwenye shule za msingi na bado kuna shule ambazo zinahitaji kuboreshwa, nyongeza ya madarasa na vitu vingine kama hivyo. Ukatutuma tuongee na Benki ya Dunia kwa ajili ya mradi ambao utatekeleza maboresho kwenye shule za msingi. Na Benki ya Dunia imeshapitisha mradi huo wa Boosting Primary Student Learning, jumla ya dola za Kimarekani milioni 500, ambao unalenga kutengeneza miundombinu kwenye shule za msingi. Lakini pia Mheshimiwa Rais ulisema kuna mradi ambao unaanzia sekondari kwenda juu. Kwa hiyo ni vyema pia kwenye shule za msingi ambako ndiko watoto wanakoanzia kuandaliwa kuwe na mradi na wenyewe ambao unalenga kuboresha mazingira ya aina hiyo. Mradi huo uende sambamba na ule wa SEQUIP ambao wenyewe ulikuwa unalenga upande wa miundombinu kwenye shule za sekondari. Lakini pia Mheshimiwa Rais ukasema haitatosha tu tuwaandae watoto wengi kuanzia shule za msingi, sekondari, kidato cha tano, lazima tuwaandae mazingira bora pia kwenye upande wa vyuo vikuu. Hivyo kwa kutambua jambo hilo ulitutuma tuongee na Benki ya Dunia ambako sasa tulishapata mradi wa kuboresha mazingira ya elimu ya juu kwa kupitia Higher Education for Economic Transformation ambao ni wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 425. Kama nilivyotangulia kusema, utaona kwamba miradi hii yote inalenga maeneo mahususi na inaenda kwa mujibu wa bajeti. Na hata pamoja na haya yote bado kazi tulionayo mbele yetu ni kubwa. Kwa hiyo Watanzania wasije wakatekwa na hao wanaosema mapato haya yanaingiliana. Tuna maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi kubwa.
Mheshimiwa Rais, juzi juzi tu ulituelekeza kwamba tukishakamilisha hii miradi tukumbuke kwamba tumejenga madarasa 15,000, tumeongeza wanafunzi takribani 750,000, na mwaka kesho wataongezeka takribani wanafunzi 1.5 milioni. Lakini wanafunzi hao ambao tumewaongezea bado tutahitaji tuongeze matundu ya vyoo, tuongeze vitabu, tuongeze walimu, tuongeze mabweni, tuongeze mabwalo, tuongeze maktaba, tuongeze maabara pamoja na samani zake. Kwa hiyo kwa kutambua hili, Watanzania wote niwasisitizie kwamba bado tuna kazi kubwa mbele yetu. Tuendelee kujitolea kulipa kodi au tozo na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kutafuta fedha kutokana na vyanzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ili tuweze kutekeleza miradi hii yote ambayo inatakiwa iende sambamba. Ulituelekeza pia kwamba tumeshajenga madarasa na vituo vya afya. Ukatuambia kwamba vituo vingine tumevijenga viko nje ya maeneo ya miji inayoendelea. Kwa maana hiyo ukasema maeneo yale hakutakuwepo na nyumba za watumishi. Vile vile tumejenga madarasa yale yakihitaji walimu, pia walimu wale watahitaji nyumba. Kwa hiyo ukasema tuanze kuangalia kwenye bajeti tunakokwenda maeneo haya ambayo yana muunganiko na maeneo haya ambayo tumeshafanyia kazi. Vile vile Mheshimiwa Rais, pamoja na jitihada za kukabiliana na changamoto hizo ambazo tumezielezea kwenye sekta za huduma ya jamii, ulielekeza pia lazima tuendelee kutekeleza miradi mikubwa ambayo inafungua uchumi wa nchi yetu. Miradi hiyo ni pamoja na tutafute fedha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa lot 3 ya Makutupora mpaka Tabora, lot 4 ya Tabora Isaka, lot 6 ya Tabora Kigoma, lot 7 ya Kaliua Mpanda mpaka Kalema. Na umeshaelekeza wizara za kisekta zinazohusika ziendelee na utaratibu wa laini inayokwenda mpaka Kigoma. Ulituelekeza tutafute fedha kwa ajili ya kuendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere na la kuzalisha umeme ya nguvu ya megawati 2115 na kuhakikisha tunajenga njia za kusafirisha msongo mkubwa wa umeme KV 400 na kuunganisha nchi nzima umeme wa grid. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema mwanzo, lazima tuendelee kama Watanzania kujitolea kulipa kodi, tozo, lakini pia tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kutafuta fedha kutoka vyanzo vya ndani na nje ya nchi ili tuweze kutekeleza miradi hii ya maendeleo. Na Mheshimiwa Rais, hata kwenye vyanzo hivyo vya nje ya nchi ambavyo vinahusisha mikopo, watu wengine wakisikia neno mkopo wanashtuka. Kumbe mkopo sio msaada. Mkopo anapewa mwenye chanzo cha kulipa. Maskini ambaye hana cha kulipa apewi mkopo. Kwa mkopo ni biashara, tajiri na tajiri wanafanya biashara, biashara ya kutumia fedha hizo. Kwa maana hiyo tutaendelea kukopa ili tutekeleze miradi mikubwa kwa uharaka, na dhana ya kukusanya fedha nyingi kwa wakati mmoja ni ili pia uweze kupata watu watakao kufanyia kazi hiyo. Ukitekeleza mradi kidogo kidogo sana, kwamba mradi ambao ulitakiwa utekeleze kwa miaka miwili mitano, wewe ukautekeleza kwa miaka 20 kwa kadri unavyokusanya, maana yake wale watekelezaji wa miradi wote watakuwa wanakukwepa. Tunawaza kwa sababu vyanzo vya fedha ni vya uhakika, tunaangalia kuja na mawazo mbadala hata kwenye masuala ya nishati. Tunaweza tusiwe na ulazima sana wa kuwasubirisha watu kidogo kidogo kila tunavyokusanya fedha bilioni 30 30 kila mwezi. Badala yake tunaweza tukapata fedha inayoweza kuwapa watu umeme nchi nzima, alafu hiyo 30 30 kila mwezi tukawa tunalipa kwenye chanzo tulikotoa fedha hiyo. Kwa sababu nchi yetu kwa vigezo vyote vya ndani ya nchi na dunia na wataalamu wote wa uchumi wa dunia hii, World Bank na IMF na wataalamu wa ndani ya nchi wote wanaiweka Tanzania kwenye vigezo ambavyo iko vizuri kwenye masuala haya ya kiuchumi na uendeshaji wa masuala ya macroeconomics. Kwa maana hiyo, tathmini ya uhimilivu wa deni uliofanyika Novemba, kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Rais kwamba kabla hatujafanya chochote tufanye tathmini, unaonesha deni letu ni himilivu kwa kipindi cha muda mfupi wa kati na muda mrefu. Katika tathmini hiyo, viashiria vinaonesha kwamba deni la serikali kwa uwiano wa pato la taifa ni 31%, ambapo ukomo wa kidunia ni 55%. Sisi tuko 31. Kwa bado tuna gap mpaka tufike kwenye 55% ambapo kunahitaji kuanza kuangaliwa kwa jicho la pili. Thamani ya sasa ya deni la nje kwa pato la taifa ni 18.8% ikilinganishwa na ukomo ambao ni 40%. Kwa na kwenyewe tuko kwenye 18.8, hatujafika nusu ambayo ukomo ni 40%. Thamani ya sasa ya deni la nje kwa mauzo ya nje ni 142% ikilinganishwa na ukomo ambao ni 180%. Na hii hapa huwa ina fluctuate kwa sababu ni mauzo ya nje ambayo yanategemea na hali ya hewa. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tuangalie katika bajeti zinazofuata ni namna gani tutaweka nguvu kubwa katika sekta ya uzalishaji ikianziwa na kilimo pamoja na ufugaji ili kuweza kuinua kipato hiki. Na juzi tulivyoenda kuongea na watu wa Badea, tayari walisema watachukua takribani miradi 14 ya umwagiliaji kwa ajili ya kutekeleza jambo lilo ambalo liko kwenye ndoto yako. Na Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia malizia, nisisitize tu kwamba zoezi la uhimilivu wa deni la taifa inafanywa kwa utaalamu na vigezo vyote vya kiuchumi vya dunia hii. Na vigezo hivyo, zoezi la kwanza ukiondoa sheria yenyewe ya mikopo, huwa inazingatia, inaainisha mapato na matumizi ya nchi kibajeti na mfumo wa sheria ya mikopo ambayo imeainishwa katika kifungu cha 19. Lakini la pili, IMF na World Bank huwa inazitaka nchi zote kufanya zoezi la uhimilivu wa deni kwa kila mwaka na kujua uwezo wa nchi kubeba deni ili usiweze kuathiri uwezo wake wa kulipa na pia uimara wa uchumi wake na kuendelea kupokea madeni kama haya. Utathmini huu ulishafanyika na ulifanyika chini ya usimamizi wa Wizara ya Fedha, NBS, Benki Kuu, na pia kwa mwaka huu tulishirikisha pia ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, ambapo pia IMF na World Bank nao walikuwa katika uangalizi kuangalia consistency ya deni letu kidunia kiujumla. Na mwisho huwa tunatumia ile medium term debt strategy, ambayo hii ni zoezi ambalo kwa ukubwa linasimamiwa na Benki ya Dunia pamoja na IMF. Na hapa huwa wanataka nchi kuangalia na kuchakata deni lake la sasa kwa kuangalia gharama, kuangalia urefu wa mikopo na uivaji wake. Hivi vigezo vyote kwetu sisi viko vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania na nitoe rai kwao waendelee kuunga mkono jitihada hizi ambazo zinafanyika, ambazo zitafungua uchumi kule tunako kwenda mbele. Nimelazimika niseme kidogo na eneo hili kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoka kutangulia kusema kwamba kuna mwanasiasa mmoja wa upinzani alikuwa anaongelea jambo hili na akaliongelea in a negative way. Na Mheshimiwa Rais, nadhani kwa kutokujua tu, shemeji yangu alisema pia kwamba ndani ya miezi 9 kwamba serikali yako imeshakopa trilioni 10. Niwahakikishie Watanzania kwamba mimi ndo natunza hizi kumbukumbu na mimi ndo niko mstari wa mbele kwenye hiki kikapu. Mheshimiwa Rais, mkopo wa serikali yako wa kwanza ni huu wa trilioni 1.3 ambao pia hauna riba, na mikopo mingine ambayo ndani ya serikali yako tumesha saini ni ile ya World Bank ambayo na yenyewe ni concession. Kwa hiyo shemeji yangu yule asichanganye mkopo wa nchi na taasisi kubwa ama mkopo wa miradi mikubwa ni si mkopo wa kwenda kuchota kama maji ya kisimani. Manake hata mama Ndalichako tu hapa atakwambia hata mikopo ya elimu ya juu tu, hata bumu la wanafunzi walitolewi siku moja. Kwa hiyo kuna mikopo ilishasainiwa siku nyingi kweli, inaendelea kupokelewa kwa sababu miradi ni endelevu. Hivyo hivyo na ulipaji wake wa madeni pia Ni mikopo mingine ambayo iko ya awamu ya kwanza, ikaenda awamu ya pili, ikaenda awamu ya tatu, ambayo na yenyewe ulipaji wake ni kadri deni linavyoiva. Hiyo ndo lojiki ya kufanya hizi tathmini zinazofanywa. Na mikopo hiyo nasema na narudia tena kusema ili shemeji yangu huyo ambaye RC umemsema aelewe. Moja, mkopo wa aina hiyo hakuna siku Mtanzania mmoja mmoja atagongewa hodi mlangoni kwake kwamba tunakudai shilingi hizi kwa sababu nchi yako ilikopa. Haipo siku hiyo. Hivi ni vitu vya kitaasisi na vinaangaliwa kutoka kwenye mapato ya serikali. Malipo yake yanatoka kwenye mapato ya serikali. Hakuna siku Mtanzania atafuatwa aambiwe wewe una ng'ombe wengi sana, toa moja tulipie deni la taifa. Haipo siku hiyo. Inalipiwa kwenye, ndo maana ni serikali, kwenye mapato ya serikali. Kwa mapato yanavyokuwa ya serikali ndicho tathmini inafanyika, na hapa ndicho tunachokiangalia. Lakini la pili pia ni jambo ambalo si la kiungwana kukaa kusema rais amekaa miezi 9 amekopa. Marais hawakopi, ni serikali. Hili si jambo la familia, hili ni jambo la nchi. Ndio maana yeye katika miezi 9 yake aliyokaa, kila mwezi analipa zaidi ya bilioni 800 kwa ajili ya madeni, madeni mengine ikiwa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na haya ambayo yatakuwepo. Ni madeni ya nchi na ni madeni ya serikali, lakini si deni la familia moja moja. Sasa ukiwa unataja tu kwamba rais wa awamu ya tatu alikopa akajenga uwanja wa ndege, alipoondoka aliondoka na uwanja wa ndege ule. Ukisema ninyi mlioko mtalipa deni hilo, ndio ninyi mliopo pia ndio mnaotumia uwanja wa ndege. Aliondoka hata tumia uwanja wa ndege, ndio. Kwa Mheshimiwa Rais, wale wasiotambua kwamba unafungua uchumi ili watoto wao wapate ajira wataendelea kuyaelewa haya unayofanya. Siku ukifungua uchumi, biashara zikakua, watoto wao wakapata ajira. Utakapoiunganisha nchi yetu ikapata fursa, uchumi wetu ukakua kwa ajili ya kufungua hii miradi, watatambua kwamba hiki ulichokuwa unakifanya kilikuwa na faida gani. Lakini pia unapotengeneza uwekezaji huu wa kupeleka watoto wote wawe shuleni, au watoto watakwenda kuijenga nchi yetu hii, siku nguvu kazi yetu itakapokuwa kubwa, wataweza kutambua kwamba hiki ulichokuwa unakifanya kina maana gani. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya, kwa kuwa utekelezaji wa shughuli za sekta hii niliyokuwa nimetaja hapa ya elimu pamoja na sehemu ya afya unasimamiwa kwa kiwango kikubwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, ningeomba uridhie Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI apate fursa ya kuelezea vile vipengele ambavyo venyewe undani wake sikuweza kuelezea, nikiwa nimeshaelezea kwa kiwango kikubwa sekta zingine zile ambazo ni hatua za mikataba na hatua za uagizaji ambao kote umeshafanyika, na tutakuomba Mheshimiwa Rais maeneo hayo tutakapoanza kupokea, tutakuomba utenge pamoja na muda wako kuwa mdogo, utenge muda kutupokelea hivyo vitu vikubwa ambavyo havijawahi kufanyika. Magari kila halmashauri, CT scan kila mkoa, mitambo ya maji kila mkoa, ni vitu vikubwa sana, na hayo yako kwenye hatua hizo za uagizaji. Atakapokuja tutakuomba na undani wake utaelezewa na mawaziri katika matukio hayo. Kwa sasa uridhie Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, yeye aelezee yale yanayoangukia upande wako. Nakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa ya kuelezea haya.
Asante sana Mheshimiwa.